Sasa hivi umeokoka?
Yes.
Umeokoka.
Inawezekana, ya.
Inawezekana umeokoka.
Inawezekana kuokoka pia. Yes.
Ah, unanichanganya mimi na
Mimi kwa kifupi nimeokoka.
Umeokoka.
Yeah.
Kwa maana sasa umesema ulikuwa kwenye dini ya Kiislamu, sasa hivi umekuwa sasa Mkristo. Sio maana
Lakini dini ni zile zile na kule kule.
Nijibu tu, kwa ulikuwa Muislamu, sasa umekuwa Mkristo.
Yes.
Okay. Na kipi hasa ambacho kimefanya sasa umebadilisha dini, Samir?
Yaani niseme tu dini ni sehemu ya chaguo kuelekea kwenye kumtumikia Mungu wake. Ni sehemu tu ya chaguo kwamba namtumikia Mungu wangu nikiwa kwenye dhehebu fulani. Hata Waislamu pia kuna unakuta kuna BAKWATA, kuna Ansari Sunni.
Ndio.
Fahamu?
Ndio.
Hata kuna kwa Kristo pia kuna wanaita kina nani? Kuna madhehebu mbalimbali, lakini kwa Roman Catholic ya vitu kama hivyo, Walokole vitu kama hivyo.
Ole.
Kwa tegemeeni kuniona kwenye kila sehemu ambayo Mungu anapenda niwepo au Mungu anapenda mtu yeyote awepo, kwa sababu Mungu anatuwazia mazuri sana.
Matamanio yako wewe kama wewe?
Yaani mimi nifanye kila kitu ambacho kitawafanya watu wamtumikie Mungu. Kama msikiti nitajenga, kama ni kanisa nitajenga, chochote ambacho kitakuwa bora watu kumtumikia Mungu, basi mimi niko tayari kushiriki, na naomba Mungu anipe uwezo ili nifanye ndoto zangu. Miongoni mwa ndoto zangu pia ni kujenga nyumba za ibada katika hii dunia, katika ulimwengu. So tuombeeni tu dua tu na Mungu atubariki. Hizo ni miongoni mwa ndoto zangu. Kwa hiyo nashindwa tu kukuzungumzia sasa nataka kuwa nani, kwa sababu pia si sawa kila kitu useme. Unajua hiyo ni vitu ambavyo viko katika moyo.